Yes, bana, utawaambia nini wananchi kuhusu Mo Doumbia? Hii ni Young Africans, sehemu pekee ya kuitazama kwenye TV yako ukiwa nyumbani umetulia na familia yako wewe mwananchi. Ni tarehe 15 ya mwezi wa 8 watakuwa pale katika dimba la Amahoro Stadium siku ya Rayon Sports Day, siku ambayo wananchi wamekaribishwa kushiriki kwenye tukio la kihistoria Rayon Sports ya nchini Rwanda. Watakuwa wakifanya sherehe hizo na Young Africans wamekaribishwa. Hapa ni KMC Complex, wananchi wakiuchapa mchezo wa kirafiki dhidi ya Kiluvya United kwa mujibu wa maelezo ambayo nimepokea ya mtu wa ndani. Kumbuka mechi za kirafiki za Young Africans zimekuwa zikichezwa closed doors, kwa maana zinarekodiwa video baadaye zinakuja kupostiwa kwenye app ya Young Africans, na Young Africans wameendelea kufanya kile ambacho walikifanya msimu uliopita, na unaambiwa ama tu nikwambie mpenzi mtazamaji, balaa analolifanya Mohamed Doumbia mazoezini na kwenye mechi za kirafiki za Africans ni balaa kubwa mno. Nikwambie tu Mohamed Doumbia ni mchezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans msimu ujao, akiwepo pia Musa Barakonte dimba la chini. Hakika Young Africans wamefanya usajili ambao utawalipa, utawashangaza mashabiki wao, utawashangaza Watanzania, utawashangaza wapinzani. Na Ecua Celestin akiwa katika eneo la mwisho ni miongoni mwa washambuliaji bora zaidi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka KMC kwamba kwenye mchezo huo wa kirafiki Young Africans wakiibuka na ushindi wa magoli 3-0. Bao la kwanza limefungwa na Ecua Celestin, nyota ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Bao la pili limefungwa na Fundi and Boyel, lakini pia bao la tatu limefungwa na fundi mwenyewe Mohamed Doumbia akiwa anacheza nambari 10. Kwa mujibu wa kikosi ambacho kilianza dhidi ya Kiluvya United ni kwamba mlinda mlango ni kutoka ni Khomein Abubakari, kushoto alikuwa ni Chadrack Boka, kulia alikuwa ni Kibwana Shomari, katikati ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Musa Barakonte kwenye dimba la kati, pembeni Max Nzengeli, pembeni Pacome Zouzoua, kati Mohamed Doumbia, juu Ecua Celestin akicheza pia na miongoni mwa nyota bora kweli kweli Salum Abubakar Sure Boy kwenye kikosi cha Young Africans. Ndivyo ilivyokuwa na wananchi wakawa wamemaliza kazi chini ya Romain Folz kwenye mchezo wake wa kwanza akisimama kama kocha, japo ni mchezo wa kirafiki. Atasimama kwenye mechi rasmi ya Young Africans ambayo itakuwa ni ya kiushindani zaidi siku ya Rayon Sports Day pale nchini Rwanda watakapokuwa wakikipiga na wananchi. Baada ya hapo wananchi watarejea Tanzania kuendelea na pre-season yao mpaka pale watakapotangaza rasmi siku yao ya wiki ya mwananchi ambayo itapigwa mwezi wa 9, na baada ya hapo wataanza mashindano rasmi, kwa maana wataingia kwenye michuano ya ngao ya jamii. Wakitoka kwenye ngao ya jamii wataingia rasmi kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Mimi nikupe tu story ndogo kabisa ya kile ambacho nimefika kutazama, kushuhudia akifanya mazoezini Mohamed Doumbia, Casemiro bwana mdogo ambaye amesajiliwa pia kutoka pale Zanzibar. Nikwambie tu Young Africans wana wachezaji wazuri sana eneo la katikati. Nadhani hata wewe utakuwa umetazama kwenye video clip ambazo wanaziposti wananchi, ambazo zinapostiwa na Young Africans kwenye mitandao yao ya kijamii hasa Instagram, wakirekodi video tu fupi kwa ajili ya kuja kuwakumbusha kwamba hawa wachezaji ni akina nani. Unamuona hapa Mohamed Doumbia amezungukwa na nyota wa 4, na maana hawa walikuwa wakimkaba Mohamed Doumbia, lakini huwezi ukaamini kwamba Mohamed Doumbia pamoja na kuwekwa kati aliweza kuwatoka eneo hilo na mwisho wa siku akatoa pasi ya mwisho. Hii inatoa tafsiri ya kwamba Young Africans wamesajili, sio wamemsajili mchezaji mwenye quality ya kucheza ligi kuu, bali wamesajili mchezaji ambaye ana quality ya kuibeba klabu pale ambapo inahitaji msaada wa mchezaji. Unajua, unapokuwa na wachezaji ambao kuna nyakati inabidi wakubebe timu, inabidi waibebe timu, hakuna namna ambayo unaweza ukapoteza mechi zako, lakini unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana quality Dakika zote 90 wanakupa kitu wakati na wasaa wowote, na ndiyo kalba ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, tukianza na Musa Barakonte akiwa katika eneo la chini kama holding midfield na eneo la katikati uwepo wa Mohamed Doumbia. Hakika hapa Young Africans wamepata mchezaji kuzungukwa na watu wanne. Hapa ni mazoezini alikuwa, lakini alizungukwa na watu wanne na alionekana kuwatoka. Mimi tu niseme kwamba tupunguze maneno, tupunguze kuwapa hype sana, huenda wakaja wasianze vizuri kwenye msimu, lakini mambo yakiwaendea, mambo yakikaa mkao, mambo yakienda vile ambavyo wanatarajia, matarajio ya club na mchezaji, basi watakwenda kuishangaza Tanzania.